Sikiliza na ukaagiza, ukaunda tume, ukaunda timu ya wataalamu na timu ile imefanya kazi yake. Na Mheshimiwa Rais, hilo lililofanyika ndio hasa msingi wa kisheria na kikatiba. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inataka utawala wa sheria, mtu asionewe wala asipendelewe. Lakini nafahamu Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais wetu ndio msimamizi mkuu wa katiba, ndio msimamizi mkuu mwenye dhamana ya ardhi katika nchi hii. Na nafahamu miongoni mwa vipaumbele vyake alieleza mwenyewe vipaumbele 8. Miongoni mwa kipaumbele namba 1 ni kuhakikisha anaboresha demokrasia, utawala wa sheria na utawala bora. To enhance democracy, rule of law and good governance. Na hili la kusema kila mtu asikilizwe ni swala la kisheria, wanasema ni natural justice, ni sheria ambayo haki mtu amezaliwa nayo, huwezi kufanyiwa maamuzi bila kupewa haki ya kusikilizwa. Na nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri, umeunda timu na yenyewe ilipewa utaratibu wa kufanya kazi yake. Naamini wananchi wale walipata nafasi ya kusikilizwa, walitoa ushahidi na kama ambavyo tunaona taarifa itasema.
Udanganyifu kwenye maeneo ambayo ni ya watu wana hati halali miliki. Kuna baadhi walikuwa wakitumia mawakili, Mheshimiwa Waziri, ili kufanikisha tu uhalifu huo. Kuna watu walishindwa kutii amri za mahakama ambazo ni halali kabisa. Unaambiwa simama, usijenge, unarudi kwa kiburi na kwa jeuri, unaendelea kujenga. Nchi hii haiendi kiubabe, haiendi kwa mabavu, inaenda kwa utii wa sheria bila shuruti. Na kama wote tungefanikiwa kuyatii haya, naamini na hakika kuna haki za watu zisingeweza kupotea. Changamoto kubwa nyingine kwenye maeneo ambayo ilikuwa yanaweza kutatuliwa, watu viongozi mbalimbali, hasa mimi naogopa kumumunya maneno Mheshimiwa Waziri, nikiyamumunya nitakuwa sitendee haki, sitaitendea haki kamati. Viongozi wetu ambao tunawateua kuanzia ngazi ya serikali ya kijiji, watendaji wa vijiji, si wote, baadhi wamekuwa chachu ya mgogoro mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Waziri na mkuu wa mkoa wa Pwani, linauzwa eneo asubuhi na unapitisha, lakini jioni unarudi tena unaliuza, kati asubuhi umeliuza kwa mtu mwingine. Wale ambao walikuwa watukutu wengine walikuwa wanagushi nyaraka mpaka za marehemu ili kutengeneza mikataba.
Wa vijiji na vitongoji na hata wale wa serikali za mitaa ambao wanachukua madaraka ya kugawa ardhi kinyume na taratibu za sheria ambazo zinawataja, kuacha mara moja kujivika madaraka ya kuvunja sheria za ardhi na kugawa kinyume cha sheria na kusababisha uvamizi kwenye maeneo yenye miliki za watu. Hili nalisisitiza kwa sababu kero ni nyingi, changamoto ni nyingi, na nyingi zinasababishwa na viongozi ambao nyinyi wananchi mmewaamini na kuwapa madaraka ya kuwaongoza. Katika taarifa hii ambayo nitamkabidhi leo mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya kwa maana ya utekelezaji wake, kamati iliwaita baadhi ya viongozi wa sasa na wa zamani kutoka katika kata ya Mapinga. Jumla ya viongozi 21 waliitwa na kuhojiwa. Kati yao 9 walikuwa ni viongozi wa vitongoji na 11 viongozi na 11 ni watendaji, lakini pamoja na diwani wa kata. Vile vile walijitokeza wawakilishi wa kamati 4 zilizoundwa kwa ajili ya kuwawakilisha wananchi. Nadhani mliunda kamati nyinyi wenyewe za kuwawakilisha, na wengine walihojiwa pamoja na wananchi, viongozi na watendaji mbalimbali waliolalamikiwa na kutajwa mara nyingi Na kuwahusisha katika uanzishaji wa migogoro ya ardhi katika kata ya Mapinga, ikiwemo baadhi ya mawakili ambao wamekuwa wakitajwa mara nyingi kama wavamizi katika kutetea wavamizi wa maeneo hayo. Aidha, kamati pia imebainisha katika eneo la Mapinga baadhi ya watu wametengeneza magenge au makundi ya uhalifu ambayo yanauza na kuingia kwenye maeneo ya watu kwa kutumia nguvu. Magenge haya yanajulikana na yamefikia hatua ya kujeruhi watu na yanaendelea kutishia watu bila kuchukuliwa hatua. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, taarifa nitakayokukabidhi, hao watu wote wako humo ndani na mara moja tutataka mshughulike nao kwa sheria kama ambavyo zinatajwa.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp 0764166066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwegewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.